Mahali uko mpenzi wangu, wewe kuja, mimi nakungoja. Mimi sichagui juu Mungu ndiye aliumba kila mtu na sura yake, shape yake, nini na nini. But akuwe tu na heshima. Kuwe na upendo, ile upendo kama ananipenda, asikuwe ule mtu wa kubagua. Yeah, mambo na kazi, pesa nini, hakuna mtu ako nazo. Tutahustle tu. Eh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joyce Kemunto.
Unaitwa Joyce Kemunto. Uko na miaka ngapi?
33.
Uko na 33 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Huruma.
Wewe ni msee wa Huruma. Nyumbani ushago ni wapi?
Kisii.
Wewe ni msee wa Kisii.
We mzuri mwali wewe.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejionea hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joyce Kemunto.
Unaitwa Joyce Kemunto. Kemunto, wewe ni Mkisii?
Mimi ni Mkisii.
Ehe, haya, uko na miaka ngapi?
33.
Uko na 33 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Huruma.
Wewe ni msee wa Huruma. Nyumbani ushago ni wapi?
Kisii.
Wewe ni msee wa Kisii. Ehe. So Joyce, do you have maybe a kid?
Yeah, I have two kids.
Uko na watoto wawili. Kijana ama msichana?
Boy na girl.
Oh, boy na girl. First born ako na miaka ngapi?
Ameturn 14.
Ame turn 14. Ehe, ni kijana ama msichana?
Kijana.
Kijana. So uko na kijana amefika ile kuwekea security mtu akileta mchezo kwa mama.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Joyce, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona uliniinbox?
Nilikuinbox juu nimekaa single sana, sasa nilikuwa nataka mtu.
Ehe. Uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Sahii ni kama miaka 4 hivi.
Miaka 4. Miaka 4 bana, pale Huruma kuna kajamaa kashano tu napita kakafanya asks.
Hapana, sina mtu. Singekuja hapa ningekuwa na mtu. Eh.
Ehe. Sasa fanya hivi Joyce, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika in case kupata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
So mimi nataka mtu, na kitu ilifanya niachane na mwenye nilikuwa naye, alikuwa ni mlevi, mtu wa vita, hiyo ndio kitu sitakangi. Eh.
Alikuwa ule mwenye akilewa analeta vita.
Akilewa nadhani nyi wote mlikuwa mnalewa na yeye. Sasa anakuja tu na kelele zake, anaanza vita. Na mimi sitaki hivyo. Kaona tu ni heri tu tuachane tu, ikuwe tu ni break, like kuachana hiyo. Tukaachana.
Ati analewa, nadhani mlikuwa mnalewa na yeye.
Sasa mimi sijakunywa na yeye, sikunywi pombe. Sasa atakujaje from nowhere akuje kuniharibia amani yangu? Nikaona tu nimwache aendelee tu na pombe yake. Na mimi nisukume na maisha yangu na watoto wangu. Lakini sasa nimekaa nimeona hapana, hii maisha ya kuwa peke yangu sitaki. Ah, yeah.
Ehe. Haya, watoto wako hapa Nairobi ama wako ushago?
Ah, tuko na wao.
Uko nao hapa Nairobi. Haya, anashughulikianga watoto ama maybe?
Hapana, yeye tuliachana hata alishaoa. Eh.
Ehe. Sasa fanya hivi Kemunto, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje?
Okay, mi sichagui. Juu Mungu ndiye aliumba kila mtu na sura yake, shape yake, nini na nini. But akuwe tu na heshima. Kuwe na upendo, ile upendo kama ananipenda, napenda pia na watoto wangu. Asikuwe ule mtu wa kubagua. Yeah, mambo na kazi, pesa nini, hakuna mtu ako nazo. Tutahustle tu. Eh.
Guys maze, nasikia venye qualifications za Kemunto anasema kama uko hapo nje, anasema yeye achague, bora tu upendo na umrespect na mtoto utunze, mtakaa vizuri. Kama uko hapo nje, unataka ni connect na Kemunto, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Kemunto ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So any last word maybe?
Ah, nitasema nini? Mahali uko mpenzi wangu, wewe kuja, mimi nakungoja. Yeah.
Ehe, kama uko hapo nje mahali uko, kuja Kemunto anakungoja, si ndio?
Mhm.
Ehe.
Tuvuke mwaka pamoja.
Eh?
Tuvuke mwaka pamoja.
Mvuke mwaka pamoja. Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow.